Yaani Mungu hakoshwi eti kwa kuhubiri, Bwana asifiwe katika jina la Yesu. Mungu moyo wake unapendeza yule aliye mheshimu naye akamheshimu. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna majira itafika hizi mbwembwe zote zitafanyaje? Zitakoma. Mbwembwe zote zitafanyaje? Mungu anatafuta watu wenye heshima mbele zake. Wenye dharau anasema si kitu. Nabii si kitu, mchungaji si kitu, sijui mwinjilisti si kitu. Kwake Mungu wa thamani ni yule anayemheshimu, aliyeacha dhambi akaambatana na yeye na akaifanya kazi yake kwa uaminifu. Kwake huyo Mungu anasema umheshimu. Kwa usije kuja hapa na kacheo kako au na kahuduma uliko nako ndani yako, unajiona eti kwamba Mungu yani anakuelewa. Pole sana. Pole sana. Mungu anataka tunyenyekee, tushuke sana hata jinsi ya kukanyagwa na matope chini. Kwanza mimi neno askofu huwa silipendi. Unaenda unakuta askofu, askofu, askofu. Na kuanzia leo kanisa hili, yeyote anayesali hapa usiniite askofu, niite mchungaji. Na usiniite baba, niite mchungaji tu, inatosha. Sasa mchungaji, Bwana asifiwe na Mungu akubariki. Mambo ya kuitana baba, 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 hapana. Niite nini? Mchungaji tu. Moja ya kutokudharau ni kujishusha na kuwa mnyenyekevu. Kiburi kinainua dharau na ni roho chafu. Siku moja niliwahi kualikwa mahali kwenda kuhubiri zamani, kipindi niko kwenye ile kikosi ya mitume na manabii. Sasa hivi nimeokoka. Nimeokoka mara ngapi? Mwanzoni nilikuwa kwenye kikosi cha mitume na manabii, nilikuwa muhuni kama wenzao. Sasa hivi nimeokoka upya. Sasa nilikuwa nimealikwa, mimi nilikuwa nimeenda na mke wangu bwana. Kufika pale wale jamaa wakunikaribisha vizuri bwana. Na mimi ndio mhubiri wa usiku. Nimeingia pale niko na mke wangu, najua kuna watu watanikaribisha vizuri, natembea kibosi. Naona watu hawajali. Kasema hawa hawamjui mtume na nabii hawa. Nilirudi nikamwambia mke wangu, washa gari tuondoke. Sijui siku hiyo aliyehubiri ni nani. Sasa wewe unadhani mtu wa hivyo kweli unaweza ukaurithi ufalme wa Mungu? Kama unashindwa kujishusha, pengine Mungu alikuwa amekusudia kitu kwa watu, lakini shetani akatengeneza mazingira ya mimi ya kutokuheshimika. Nilipokuwa naondoka nikaanza kusikia nahubiriwa ndani. Kuanzia siku hiyo nilibadilika. Popote utakaponiweka, niwe nyuma, niwe katikati, unikaribishe usinikaribishe, imradi nimefika muda wangu wa kuhubiri, nabeba vitu vyangu naanza kufanyaje? Sijali hata kama ukiniweka nje ya mlango. Tokea siku hiyo Mungu alinifundisha akanipa darasa. Kumbe nilikuwa na dharau. Nilipofika nikadharau. Na hakuna yoyote anaweza kudharau akauona ufalme wa Mungu. Haipo. Hata kama una cheo cha kitume na kinabii. Hivi vyeo hivi wakati mwingine tunajipachika pachika tu ili tuogopeke. Lakini havina maana yoyote katika uzima wa milele. Haleluya. Hakuna eti pale utafika pale eti oh, lango la mbinguni lifunguka sasa mtume ameingia. Mtume wa wapi? Utaulizwa mtume wa wapi? Na siku hizi tumekuwa na mitume wengi wana mikoba lakini hawana pa kuchunga. Kazi ya mtume ni kwenda kufungua makanisa vijijini na mjini. Lakini unajiita apostle na huko mjini una limkoba likubwa. Umetumwa wapi? Kwa hiyo kuwa na majina makubwa yasiyo na faida kwenye kazi ya Mungu hayana maana. Kuna watu wako chini ambao hawana cheo chochote, lakini mbele za Mungu wanaheshimika.
Mungu akiwaona na wakiguswa ameguswa Mungu. Lakini mitume wengine wanakaliwa na mapepo na mashetani. Na pengine mtume anabebwa anapelekwa. Kwani wangapi mitume wako walikuwa anaenda kuhubiri mahali anajikuta yuko juu ya mti na alilala ndani. Sasa ukiona hivyo mpaka unatoka unahama, unapandishwa juu ya mti, umelala kwenye chumba mtume, ujue kabisa wewe una dharau ya kumdharau Mungu. Walio mheshimu Mungu hata kuguswa hawaguswi. Yaani huwezi sogea hata kwa kitanda chake. Mahali alipo ni nini? Ni moto unawaka. Ona beba mpaka unawekwa juu ya mti. Ni kiasi cha dharau gani ulichodharauliwa na mapepo na mashetani? Ukiheshimika na Mungu atakuheshimu. Nisikize, ukimheshimu Mungu hautahangaika piga toka. Yaani wewe ile heshima tu, ulinzi wa Mungu unafanyaje? Unakuzingira. Unapotoka umezingirwa, unapolala umezingirwa, unamheshimu Mungu. Unaweza ukawa unapiga, unaruka majeshi, unaomba mpaka unabimbirika sarakasi. Ukilala unapigwa kabari moja na wanaita nini majinamizi yale kiti. Unatikisika hivi havitikisiki. Jamani, aro hawasikii waliolala na wewe.